Mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya jarida tukiangazia masuala ya ustawishaji wa biashara. Kumbuka kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na masuala ya mazingira ya kufanya biashara nchini sasa hivi, tukiangazia masuala ya gharama ya juu ya maisha na masuala mengine ikiwemo ya ushuru yakionekana kukandamiza wafanyabiashara wengi. Lakini je, kuna mikakati ambayo wafanyabiashara wanaweza kuendelea kuweka kuepuka changamoto hizi ama hata kuzitabiri? Ndio masuala ambayo tunayaangazia hapa ndani ya studio hii leo, nikimhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na vilevile nikimhusisha Sospeter Thiga ambaye ni mwenyekiti mwenza katika kituo kinachopeana mafunzo hayo cha Institute of Risk Management kwenye mkoa wa Afrika Mashariki. Na karibuni kwenye awamu ya pili. Tumeangazia suala la janga la COVID-19, lakini watu wengi wanajiuliza, tumekuwa na janga hili, tuliona athari zake, tumejifunza kama Wakenya na kama wafanyabiashara nchini kutokana na janga hili, kwa sababu unajua kupitia janga ni tofauti, lakini kuchukua masomo kutokana nalo pia inakuwa ni tofauti katika kuboresha masuala ya ustawishaji wa biashara.
Naam, asante Hadia. COVID-19, najua Kenya ni baadhi ya mataifa barani Afrika ambayo yana ubunifu wa hali ya juu. Na to be precise, Kenya is ranked, ukitazama katika takwimu za Benki ya Afrika inaweka Kenya katika nafasi ya 3, 4 ama 5 katika mambo ya innovation na technology ama technological advancement.
Ubunifu.
So unapata kwamba COVID-19 liliweza kuibua suala ambalo Wakenya walionyesha ueledi wao wa ubunifu. Na tuliona katika chuo kikuu cha Kenyatta, ambayo sasa ni Kenyatta National Teaching Referral Hospital, ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao walifanya ubunifu wa kutengeneza the ventilator. Katika ukitazama Afrika Mashariki ama hata Afrika mzima utapata ventilator yenye tulitengeneza is one of the best katika bara hili la Afrika. So masomo ambayo ama kile ambacho tulitoka nacho katika janga la COVID ni kwamba unahitaji ubunifu wa hali ya juu kuweza kuendeleza gurudumu la kukuza uchumi. Ukitazama katika tuseme kama Silicon Valley, United States, utapata kwamba ubunifu na teknolojia ndio inaendesha uchumi wa Marekani. Na tukiwekeza katika masuala ya research katika tuseme kama vyuo vikuu ama taasisi ya research katika taifa letu la Kenya, na vile vile institutions ambazo zinashughulikia masuala ya biashara ndogo ndogo kama mwenzangu Sospeter, unapata kwamba suala hili litasaidia katika kuchukua zile lessons ambazo tulitoa katika COVID-19 na kuziweka katika practical reality ambayo itasaidia kuweza kusonga mbele na masuala ya kuprepare SME zetu kuweza kukabiliana na majanga ambayo huenda yakaja siku za usoni. Na unapata kwamba serikali kuu ndiyo yafaa iwe kielelezo chema katika mambo ya kuwekeza katika research and innovation. Kwa sababu ukitazama katika takwimu za Kenya National Bureau of Statistics unapata kwamba idadi ya vijana ambao wanatoka katika vyuo vikuu na vyuo anuwai ni nyingi sana ukitazama jinsi uchumi unavyokuwa. So unapata taifa la Kenya linakumbwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Lakini jinsi nilivyosema hapo awali, serikali haiwezi ajiri kila mtu, lakini serikali ina uwezo wa create a conducive environment ambayo itawezesha private sector kuweza kusaidiana katika masuala ya kutoa uajiri ama nafasi za ajira mbadala.
Ajira.
Nikimalizia swali hilo, niseme hivi, kama business environment iko sawa, imetengenezwa ikakuwa sawa, utapata kwamba nafasi za ajira zitakuwa zinaongezeka kwa sababu sasa private sector itakuwa na ile chance ya kuweza kusaidiana na serikali kuu katika kutengeneza nafasi hizi. Vile vile swala la research, tukiweza kuinvest katika research, utapata ubunifu ambao unatoka katika vyuo vikuu vyetu na vile vile katika taasisi za utafiti kama vile KEMRI na zingine zinatoa utafiti ambao waweza kusaidia kuletea taifa letu mapato, na hiyo ni kwa njia moja au nyingine itakuwa inapatia vijana wetu fursa ya kuweza kushiriki katika mchakato mzima wa ku research katika biashara na vile vile ku prepare kwa changamoto yoyote ile ambayo huenda ikakuja siku za usoni.
Sospeter, wewe ni mtaalamu ambaye unafanya masuala ya kuangalia hatari katika masuala ya biashara. Tuliona hatari ya COVID-19 kama ulivyotaja, wengi hawakuitabiri. Kuna wachache ambao walitabiri, lakini wengi hawakuitabiri na ikawa imeishilia kuathiri biashara nyingi. Mafunzo haya yanaonekana katika biashara zinazofanywa kuwepo Najua mbali na kuvaa barakoa kulikuwa na mambo mengi ambayo yamekuja na janga hilo. Tumejifunza kutokana nayo katika masuala ya kuendesha biashara zetu, ama tumerejea kwenye hali tu ya kawaida?
Naam, asante. Kuna lessons mingi ambazo biashara zimechukua, zimejifunza kutoka the COVID-19.
Zimejifunza.
Actually tunasema ilikuwa baraka kwa disguise, eh? Kwa sababu as much as biashara mingi zilianguka, kuna biashara, especially the small ones, which zili thrive sana, zinafanya vizuri even after COVID because they have picked lessons from the COVID-19. Mfano ni for example ni biashara ambazo ziliingia online kwa mtandao, kwa mtandao.
Mtandaoni.
Badala ya kufunga waliingia mtandaoni kuendelesha biashara zao kama mambo kama home delivery,
Biashara zao.
Yeah.
vitu kama hizo. Kwa hivyo COVID-19 has been a blessing, but there are still many more lessons I think biashara zinafaa ku pick from COVID-19. When it comes to risk management, it's not possible ati biashara kupredict ati kuna janga fulani litakuja, lakini unaweza fananisha useme kitu kama COVID-19 kitatokea.
Hatari zote. Kikitokea.
How do you prepare for that and what do you need to then put in place to prevent? Na nilikupatia example kama ile biashara nilikuwa nafanya nao, hatuku predict COVID-19 but tulipredict kitu kinafanana kama COVID-19 na tukaweka innovation na mikakati ya kutusaidia kusurvive iwapo kitu janga kama hilo lingetokea.
Na hicho.
Kwa hivyo kuna a lot of benefits zimetokea na those businesses which have built resilience, yani zimeweza kujistahimili, zime survive. Na what resilience means kwa kizungu is not just surviving but also zinafanya bora zaidi kutokea COVID-19 na janga zingine kama hizo.
Bora zaidi.
Yeah.
Naam, nikisalia kwako, kuna swala la hatari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaita hali ya anga ama climate risk. Haya yanaathiri biashara kwa kiwango gani? Kwa sababu mara nyingi tunapopanga, nafikiri hatari ambazo zinaathiri biashara, hatuangalii hali ya anga, tunaangalia masuala ya fedha, tunaangalia masuala mengine, lakini ukame labda na mafuriko hatuyaweki kwenye mahesabu ambayo hata mtu anapokwenda kuchukua bima ya biashara yake ataweka bima ya moto, lakini hataweka bima ya mafuriko, kwa sababu mara nyingi hauwezi kutarajia kwamba biashara itasombwa na maji.
Okay.
Naam, hili linaleta umuhimu katika kustawisha biashara kwa kiwango gani?
Asante sana. Mambo ya climate change ama hali ya anga kubadilika over time inaathiri everybody, kutoka serikali, biashara kubwa kubwa, biashara ndogo ndogo na pia watu binafsi.
Biashara ndogo.
Ukiangalia what climate change ama mabadiliko ya hewa involves, watafiti wanatuambia the global climate, yani hali ya joto imekuwa ikiongezeka over the past more than 200 years kutoka wakati tulianzisha mambo ya viwanda, industrialization in the 1800s. Na viwanda vilianzishwa kwa sababu ya vita, for example, kwa sababu kulikuwa na haja ya kuunda hizo vifaa vya vita, eh?
Vifaa vya vita.
Kama ni ndege, kama ni meli, kama ni guns and all that.
Bunduki.
But unfortunately tulipoanzisha viwanda, viwanda vinatumia makaa, which is coal, vinachoma gas, vinachoma petroli na inatoa hewa chafu which you call greenhouse emissions, which is what is resulting to the increase in hiyo joto katika dunia nzima.
Na kutoa hewa chafu.
How does that then inaathiriaje ama inafikaje kwa biashara ndogo ndogo ama kwa mtu binafsi? Remember, hali ya anga imebadilika sana kwa sababu ya hilo joto, global warming. That's why tuliona El Nino, like what ilileta mafuriko just this last month and the current month we're in. Na unapata kuwa so the weather changes zimebadilika significantly over time. Unapata mvua ikija haitoshi, either inakuja mapema ama inachelewa, na ikija haitoshi. Kwa hivyo those are significant changes. Na ukiangalia most of the businesses in Kenya ziko pande sekta gani? Sekta ya agriculture, kilimo.
Kilimo.
And the value chain there is very big in terms of the contribution kwa GDP kwa wakulima na biashara ambazo ziko related na ukulima.
Taifa.
Kwa hivyo tukisema mambo ya climate change ama hali ya afya kudhoofika, hali ya anga kudhoofika ama kubadilika, Ina affect hizi biashara kubwa ama ndogo, kwa sababu the backbone of the economy, for example, in East Africa and in Kenya ni agriculture, ni kilimo.
Hali ya anga. Kilimo.
Kwa hivyo hatuwezi, we cannot shy away, hatuwezi assume that the climate change ni kitu ya affect biashara, ina affect biashara in a very big way. Yeah.
Asante. Unaweza kuongezea hilo Edwin, na pia tunajua tuna sheria na nafikiri pia tumesifiwa kwenye Afrika nzima kama taifa kuweka sheria ambazo zinafanya kazi kwenye mambo mbalimbali. Utekelezaji wetu ndio unakuwaga na mushkil. Sheria zilizopo katika masuala ya biashara, mbali na tunaona serikali nafikiri imeendeleza juhudi, tukiona hiyo wizara ya vyama vya ushirika na biashara ndogo na za kadri kuwepo na kuanza kufanya kazi. Hizi sheria zinatusaidia kwa kiwango gani ama tupo nyuma kwa kiwango gani katika kuzifanya zituboreshee zaidi biashara?
Asante Hadia. Jinsi mwenzangu alivyosema, tazama kama wale wanaojihusisha na kilimo biashara, hali ya ama mabadiliko ya anga yanawaathiri moja kwa moja, kwa sababu kukiwa na mvua kupita kiasi, na tuseme mimea ambayo unakuza kwa ajili ya biashara inahitaji mvua ya kiasi cha wastani, unapata kwamba huenda mkulima huyu mfanyibiashara mkulima akaweza kupata hasara kwa sababu ya uharibifu ambao unakuja kuhusu masuala ya tabia nchi.
Biashara kiwango fulani.
So unapata kukiwa na utabiri wa hali ya anga inasaidia wakulima haswa wale wanaojihusisha na biashara ama kilimo biashara kuweza kupanga, kukadiria kwamba msimu huu wa mvua tutapanda mimea ipi ambayo itanawiri hata kuwe na wingi wa mvua, na kama kutakuwa na kiangazi ni mimea ipi ambayo tutaweza kuza ikaweza kutusaidia kuweza kumudu hali ambayo ipo. So unapata bado inarejea katika lile suala la utafiti ambao unaweza saidia sana biashara kuweza kukadiria mipango ambayo wataweka siku zijazo. Katika masuala ya sheria na kanuni na vile vile policy ambazo zipo, Kenya haina uhaba wa sheria, Kenya haina uhaba wa policy ambazo zinasaidia kuongoza masuala ya biashara ndogo ndogo, lakini changamoto inakuja kwa mambo ya administration na implementation. Tunapata changamoto jinsi ambavyo sheria moja au nyingine inatekelezwa, na vile vile mabadiliko ya sheria kila uchao ama policy shift inaathiri biashara hizi moja kwa moja. Kwa maana unapata leo kuna policy ya taxation ambayo inahitajika, mambo ya turnover tax na masuala kama hiyo inabadilika na inaathiri hizi biashara moja kwa moja. Kukiwa na a predictable tax regime ambayo itasaidia biashara hizi kuweza kujipanga na kujua kwamba wakati utafikia huu tunahitaji kulipa ushuru aina hii kwa serikali, itasaidia katika mambo ya kuweza kuweka mikakati ili kuweza wakifikia pale mahali wanalipa ushuru, kwa sababu lazima tulipe ushuru ndiposa serikali iweze kupata uwezo wa kutoa services kwa wananchi.
Mapato.
Pia vile vile wakati mwingine wananchi huwa tunakuwa na shida kidogo katika mambo ya kufuata sheria jinsi inavyotakikana. So unapata biashara ni inahitaji utaratibu na uadilifu katika uendeshaji wake. So wanabiashara wakati mwingine huwa wanataka wakimbie zaidi ya hali ambayo biashara hiyo inaweza enda, na wakati mwingine wakati wanaenda mbio sana kushinda taratibu ambazo ziko ambazo zinaongoza ukuzaji wa biashara, unapata wanakumbana na changamoto ambayo inaweza watoa katika biashara ama biashara ikaanguka. So sheria ambazo zipo ziko kikamilifu, maybe kama kuna badiliko ni hapa na pale, lakini tuna sheria za kutosha na vile vile tuna kanuni ambazo zimewekwa, ingawa double policy implementation ya national government na county governments inahujumu juhudi za biashara hizi kuweza kujikimu, kwa maana serikali kuu inaweza hitaji ushuru aina hii, unapata serikali ya county vile vile inahitaji.
Ya kaunti.
So kukiwa na policy harmonization so that kusikuwe na huku wanaleta hii, hawa wanaleta ile, ile iwe moja, itasaidia sana biashara hizi katika masuala yao ya kutekeleza wajibu.
Asante. Sospeter, kwa kumalizia, umuhimu wa kuwepo kwa maadili, nafikiri ulikuwa unaita discipline kwa lugha ya Kimombo, ni yapi katika masuala ya biashara? Kwa sababu unajua tuna utaratibu ambao tumeuzoea kama Waafrika wa kufanya biashara, mwanzo kukopa kwenye biashara ya mwenzako na kustolipa, na pia wewe mwenyewe kujiambia ni duka langu nitafungua leo, kesho sitofungua, ama ni biashara yangu nitakwenda hivi.
Naam. Naam.
Umuhimu wa maadili unaleta ustawishaji wa kiasi gani kwenye biashara na hata mafanikio ya yale malengo ambayo yamelengewa ile biashara?
Okay. Katika somo la risk management, somo la hatari, Kuna risk moja tunaita culture risk, na I think inaangazia habits as umesema. So culture risk huwa iangaziwi sana kwa biashara, yet ni hatari moto na changamoto very important kwa any biashara.
Chanzo kikubwa.
Kwa hivyo mambo ya habits na within a business, kama vile ume mention, is critical. So for any business, whether big or small, there's need to create culture ambayo iko conducive, ambayo inaridhisha ama inasaidia biashara kukua.
Inasaidia kuboresha yale malengo.
So what I can mention from Institute of Risk Management perspective, huwa tuna offer the trainings for both big and small businesses on how to combat culture risk in terms of how to create healthy habits within the business that support the business environment, which we had already talked, that helps them meet their objectives ama lengo za zile ambazo biashara ili yako. So this comes in form of qualifications ambazo tunapatia watu ambao wanasoma risk management ama wanafuata somo la risk management. Na jambo lingine huwa linasaidia ni utafiti. So as an institute huwa tunafanya utafiti both in areas of culture risk and any other risks, na tuna relay the results of this kwa biashara ili wajue how to use this or implement this research within their business to better their businesses. And the last thing that huwa tunafanya, tunaleta wafanyabiashara na practitioners pamoja kwenye kongamano ama mikutano where we share knowledge, what we call thought leadership in different areas to help businesses improve, whether it's in culture or habits or anything like that or any other risks that they may be facing. Kwa hivyo hiyo ndio contribution yetu hapo.
Naam, nusu dakika kwa kumalizia, ni yapi ambayo yafanywe tuhakikishe kwamba tunastawisha biashara, kwa sababu kuna kufungua biashara unatumia mtaji?
Naam, kama mzazi anajua kwamba mtoto ambaye nimemzaa anahitaji malezi yangu dhabiti ndiposa aweze kuwa mwananchi bora. Vile vile biashara zinahitaji ulezi. Lazima tuweze kuja pamoja, jinsi mwenzangu alivyosema, serikali kuu na serikali za kaunti na mashirika ya kibinafsi na vile vile taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya research kama vile taasisi ya mwenzangu, ni kwamba tukiweka juhudi hizi zote pamoja, jambo la kwanza tuweze kusimamisha the hemorrhage ya biashara kuweza kuanguka. Number two, tuweze kupeana proper capacity building ya hizi biashara ama wanaonuia kwenda katika masuala ya biashara. Jambo la tatu, tuweze kuweka mikakati ambayo itafuatilia kukua kwa hizi biashara, ndiposa kuwe na ile hali ya biashara kuweza kufeel kwamba kuna wale watu wengine ambao wanataka tuweze kufanya vyema. So kukiwa na that overall responsibility, pia wanabiashara watahisi kwamba ufanyikazi wetu wa biashara ni muhimu kwa wengine ambao wanakuja kusaidiana na sisi.
Naam, asante mtazamaji. Huyu alikuwa ni Edwin Kegoli ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Asante sana kwa kuja na kwa maoni yako na mchango wako.
Asante.
Vile vile nilikuwa nimemhusisha Sospeter Thige ambaye ni mwenyekiti mwenza katika kituo kinachopeana mafunzo hususan ya kuangalia hatari za biashara cha Institute of Risk Management kwenye mkoa wa Afrika Mashariki. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Na mtazamaji, itakuwa tumekomea hapo. Natumai kuna masomo ambayo umeyapata na vile vile kupata mtazamo mpya katika kuendesha na kustawisha biashara ambayo unaazimia ama unaendelea kuendesha sasa hivi kwenye maisha yako. Nitakuwa natamatishia hapo taarifa hizi. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, Kiridhi ya Maulana. Kesho tena.